Naam, waligani wetu wa FETY Media, ni time nyingine hii hapa tena tunakutana hapa FETY Media kwa yale mengi ambayo tumekuandalia kwa wiki nzima, na mpaka saa hii hapa tunaingia katika kuelekea wiki tena nyingine, inshallah Mungu akitubless tupate kuja kuiona. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuendelea kumtukuza yeye siku zote. Bana, siku ya leo kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia. So make sure unakuwa na sisi sambamba kabisa kuanzia time hii hapa mpaka mwisho, kwa sababu kwa haya tulikuwa nao leo naweza kusema ni makubwa kuliko ya siku zote. Kwa hiyo wewe ni kutupa muda wako, kutupa sikio lako, kutupa airtime, tuendelee kukuhabarisha siku zote kama media yako pendwa ambayo umeichoose ikuhabarishe. Tunakushukuru sana kwa hilo na wala hujakosea. Tuendelee kwa pamoja siku zote, na ukawe mtu ambaye kwa kumsababisha mwingine au wengine wapate kujua FETY Media kutokana na madini ya kipekee kabisa ambayo tunayatoa huku. Licha ya kuhabarishana tu, tunapeana mafunzo tofauti tofauti, tunapeana tips hapa na pale. Mwisho wa siku tunakuja tunakaa tuko straight kabisa. Bana, siku ya jana ni siku ambayo kwa upande wa Rayvanny ilikuwa ni siku kidogo ya ajabu sana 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 sana. Akaona si mbaya au siwezi nikaliachili swali likaenda moja kwa moja, mwisho wa siku nikaja ku regret why nilichelewa kulifikisha sehemu stahiki. Kama nakumbuka juzi ilikuwa ni siku ambayo TMA walikuwa wametoka na kutangaza zile category ambazo zitakuwa zinashiriki katika swala zima la Tanzania Music Award katika mwaka huu 2024, na tuzo zinahitajika kufanyika kama sio mwezi wa 10 wa 11 hivi. Tuzo za mwanamuziki, tuzo za muziki hapa nchini kwetu Tanzania. So walikuwa wameachia category fulani fulani, na nominees wakawepo pale, wakaorodheshwa kwamba huyu sehemu hii mwanamuziki bora, muziki bora mwaka na vitu vingine ka hizo hapo. Lakini mwisho wa siku tulikuja kuona msanii huyu Rayvanny akazungumza kwamba anahitaji, akaenda moja kwa moja straight kwenye akaunti yake ya Instagram na kuposti kwamba anahitaji kuondolewa faster iwezekanavyo. Ana appreciate tuzo za Tanzania BASATA pamoja na watu ambao wadau mbalimbali ambao wamehusika kwenye swala hilo la uandaji wa tuzo, lakini anaonekana kutokupendezwa na watu baadhi ambao wanahisi wao walikuwa katika hiyo bodi ya kufanikisha masuala fulani fulani ya tuzo au kupitisha ngoma au kupitisha wasanii ambao wa deserve kwa katika hizo pasi ambazo kwa wameziweka wao, kwamba kuna watu ambao wana hila binafsi. Amezungumza Rayvanny na kuendelea kuomba kusisitizwa kutoa katika swala zima la mashindano hayo ya tuzo 2024-25. So sisi kama FETY Media kwa si mbaya, wacha tukuletee hii in deep kabisa upate kujua ni kipi ambacho pengine extra mahali kilikuwa kimeenda mpaka kikamfanya msanii huyu kuomba kutolewa katika swala zima la tuzo hizo za Tanzania Music Award, na we expect soon to tutaanza I think watu washaanza kuvote, washaanza kupiga kura, lakini soon as possible watatangaza kadi mambo zidi yanavyoendelea. Niko na mwenzangu J Austin, tutakupa habari iliyoshiba kabisa kuhusiana na mkasa huu mzito ambao umemkuta, au naweza kusema imekuta TMA, kwa sababu tumeona si msanii wa kwanza kugoma kuingia katika masuala fulani ya katika vinyang'anyiro tofauti tofauti za tuzo za hapa Tanzania. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, mambo fresh kabisa. Yeah.
Mimi zinasemaje?
Mishe zinasonga kama hivi unavyoona, Mungu anasaidia. Yeah, Mungu ametupa baraka na tunaendelea kupambana.
Naona mambo mazuri kabisa.
Mambo ni mazuri. Na naona hapo nini mambo mazuri kwa upande wako na sheni nini kibosi.
Mungu anasaidia.
Yeah.
Kwa hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi, kwanza wewe inakuletea taswira gani katika akili yako?
Ah, hii tushazoea, tuliweza kuona naye Diamond naye aliweza kujitoa kama sio mwaka jana. Kwa hiyo kibongo bongo wasanii kujitoa ni kawaida. Ila sometimes nao wanaona ni tuzo waga na zingua, kwa sababu mtu unakuta kwa mfano kama mtu anashindanisha nyimbo ya zamani na huyu msanii katoa nyimbo mpya. Kweli kwa mfano kama ndio wewe kweli utasema hizi ni haki hiyo. Bora kama washindanisha nyimbo za zamani za zamani kipindi hicho.
Of course.
Unakuta msanii hajafanya ngoma anaanza kumshindanisha na ngoma yake ya zamani.
Ndio.
Kwa hiyo yule anaona kama watanishushia tu heshima, ushaona, ndio maana anaamua ajitoe. Unaona anatoa na tuzo za tuzo bora za, yani tuzo za nyimbo bora zamani. Kuna wakina Feruzi anafanya makubwa sana.
Ndio.
Walikuwa wanawaweka huko, au sio? Watu kibao wakina Nature ya, kwa hiyo maproducer wakina Majani, yani watu kibao tu.
Ndio.
Yeah.
Sasa kwa haraka haraka nadhani TMA kama TMA Tanzania Music Awards ambao wameshirikiana na pamoja na bodi ya sanaa BASATA na Wizara ya Utamaduni na Michezo. Unadhani kwa hizi taswira ambazo wanajaribu kuzileta hawa wao, unadhani wao watakuwa na taswira gani kwa wasanii ambao wanakuwa wanakataa, wana ignore au wanapuuza kile kitu ambacho bodi imekaa imewachagua wao kushiriki katika kinyang'anyiro fulani, aidha cha msanii bora wa mwaka au nyimbo kali ya mwaka au vitu vingine tofauti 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 huko? Unadhani wao haraka haraka inawajia nini? Na lengo lao ni kuleta heshima katika mziki wa Bongo Flava, katika wasanii wa Tanzania, kuwapa tuzo wanaostahili, lakini kuwapa motisha wale ambao wanalegalega kupata kuchangamka kwa haya ambayo yanatokea. Diamond, we saw the first time ndio alikuwa mtu wa kukataa, pia hata wasanii wake baadhi hawakushiriki pia na kuonekana ku appreciate hizo tuzo. This time around tunakutana tena na huyu ndugu yetu Rayvanny. Kwa hili nadhani wao sasa walijengea picha gani au taswira gani itakuja, kwa sababu wamefanya yote kwa sababu ya wasanii wao. Mwisho wa siku wasanii hao wanasema wana hawa appreciate hizo tuzo zenyewe.
Ya kama italetea picha fulani ndo watajua wapi anapokosea, au sio? Na msanii anapokuwa anakataa kwa anajua kabisa kitu ambacho kilichofanyika sicho. Kwa msanii ni kioo cha jamii, mwisho wa siku azailike, inakuwaje?
But mwisho wa siku kumbuka kwamba wasanii walikuwa wanaomba, they asked for tuzo, kwamba tunahitaji tuzo zetu hivi na vile, lakini mwisho wa siku tuzo zinakuja afu wanazikataa.
Mimi naona kuna kitu ambacho anakosea. Tuzo ni nzuri sana, ila kuna kitu anakosea hapo, itabidi wampe mtu ambaye anaweza akaziendesha hizo tuzo, anaweza kuchagua vizuri kabisa akawapanga.
You mean kwamba serikali au bodi kama bodi yenyewe ya sanaa, tamaduni na michezo na vitu kaa hizo hapo, watafute mtu ambaye yaani yeye ndo atasimamia all issues ambazo zinahusiana na masuala ya tuzo, sio personality kwamba sisi kama TMA, Tanzania Music Awards, sisi kama sisi bodi ya sanaa ni tuna uwezo wa kuendesha mikakati mizima ya tuzo za Tanzania.
Ya kuna wengine yani ni cheo tunakuta ni cheo tu, lakini ana experience na nini na mziki. Kwa hiyo wachukue wale wadau wa mziki wale waziendeshe.
Kama wapi ambao unawazungumzia wadau wa music?
Wewe mwenyewe unaonaga hata kuna BSS watu ambao wanakuwepo ni wale wadau wa mziki, yani wana masikio ya mziki, kwa hiyo waweke wale wataweza kupata vitu vizuri.
Lakini uone wamefanya hivyo kuepusha pia lawama za watu ambao aidha wako na beef na wale watu ambao unawazungumzia kwamba ndo wadau wa muziki since way back huko, wameheshimisha Bongo Flava hivi na vile. Remember kwamba watu huwa hatupendani, nobody ambaye anapendwa na kila mtu, unajua hilo? Kwa uoni kwamba bodi imekaa ikaona okay, let's let this issue sisi wenyewe kuepuka pia zile lawama, why imemweka yule ako na chuki.
Hapana, kuna wale
Kama nakumbuka Salama pia alionekana ni mtu ambaye ako na kitu cha roho mbaya au anajibu watu shit na vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha watu wa give up kutokana na Salama katika hizo Bongo Sasa. So what you think about this?
hapana, yani shida ndio hiyo, yani wakijiweka wao ndio wanaona kama hivyo wasanii wanajitoa, ila hapo sio lazima amweke eti mtu kisa msanii labda wa kipindi hicho. Kuna wale wazee ambao walikuwa wanaimba kipindi hicho, wanasikia muziki, walikuwa wanapiga magitaa, walikuwa wanafanya nini. Kwa
Sasa uoni hao pia wataenda katika miondoko ya kizamani zamani.
amna, sio katika miondoko ya kizamani. Kuna yani sio nikwambieje, kwa sababu sio watapangiwa.
Ndio.
Kuna fulani na kategori hii, yani sio wanakuwa kwamba eti wawili watatu, yani itabidi wawe wengi, yani wadau.
Sawa. Lakini pia baada tu ya Rayvanny kuomba kushushwa katika hizo tuzo, tunaona alikuwa ameweka performance yake ambayo alifanya, I think sio ilikuwa ni wapi huko nje, which is was so better, ilikuwa ni nzuri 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 sana. Nadhani hiyo ndio ilikuwa kisindikizio cha kwamba okay, you see what I'm doing, siwezi nikawa the same na watu ambao mtaka mnipeleke kwenye competition nao.
Yeah, ndio hapo sasa ndio maana nakwambia yani mtu ana nani, yani anaweka watu kutokana na cheo labda niseme. Walikuwa anaweka mtu kabisa anajua yani ana experience na muziki, ni mfuatiliaji, ni mdau mzuri, kwa hiyo angeona anagundua vitu vingi sana.
Huoni hiyo mwisho wa siku itaua wale famous artist au wasanii wakubwa maarufu na kuwaacha wale tu wadogo ambao wako na kiu, even watu wanaona kama zile tuzo hazifai, wanaona ni heri tukazikimbilia.
Performance bora anaweka. Mpaka watu wametoka kwa wanajua kabisa hapa kimekosewa hiki, hiki kimekosewa hiki. Usiulize maswali mengi sana. Kwa hiyo muite Rayvanny umuhoji. Shida nini? Mimi maki nimekueleza, bado naona unaniuliza maswali sijui unatetea upande mzee. Hapo mimi nimekwambia hapo wachukue wale wadau wa muziki ambao wale wa zamani wale ambao wana experience na muziki, Wawaachie zile tuzo, ila wakisema waangalie cheo, eti huyu tunamweka katika sehemu hii, basi aendeshe tu mradi kisa na cheo, hapo ndo anapokosea, na unakuta watu wanajitoa.
Sasa huoni hiyo pengine inachangia pia, naweza kusema serikali pia inachangia, kwa sababu hakuna hata vyuo vile special kwa ajili ya sanaa maalum, sanaa ya muziki, kwa sababu ukienda huko Makorea, sio ma USA, where and where, unakuta watu wanasoma kabisa muziki unasomwa. Sisi huku tumekalilishwa kwamba hey, talent, she is talented, sio kitu gani gani, mambo kama hayo. Huoni pia wanakuwa wanachangia hata kuto kukosa wale watu ambao wanaweza kupata sikio au wanaweza kazungumza kitu kikapata kupokelewa kwa naweza kusema kupokelewa na watu wengi sana, kutokana na pengine yuko na elimu na hicho kitu.
Yeah, ndio watu kama hao ambao wanahitajika. Kuna watu, kuna maticha huko wa THT huko unakuta ni viongozi wanasikia masikio ya muziki. Shona ndo kama hivyo.
Kaole huko.
Ndio maana unaona pale THT msanii hata akitoka anakuwa msanii mkali kwa sababu wale wanakuwa na masikio ya muziki, yani wanakuteach. Kwa unajua huyu tayari ashafikia viwango.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo kuna sehemu nyingi sana za kwenda kuwachukua, kuna Zanzibar.
Nakushukuru sana ndugu yangu, tutakutana katika next news hapa hapa. Naona una madini mengi ya kutema upande huo wa masuala ya music, so let's meet kwenye kitu kingine hapo. Nikushukuru sana ndugu zanguni, tunakupendeni sana, bye bye.